Anahitaji mtu mmoja tu amfundishe jambo na amfunulie siri. Huyo mmoja ndiye atakomboa familia mzima. Endelea.
Basi Abrahamu akaenda
Basi Abrahamu akaenda
kama Bwana alivyomwamuru.
kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye.
Lutu akaenda pamoja naye.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Abrahamu alikuwa mzee, mtu wa miaka 75 akienda akitoka katika familia ya baba yake.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani.
Aha. Aha. Aha.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Aha. Aha.
Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shechemu,
Akaenda katikati ya nchi. Katikati ya hiyo nchi. Maana yake nini? Kitovu cha nchi. Kwa hiyo angalia msikiti wewe unajengwa katikati ya town. Why? Bwana Yesu atukuzwe. Msikiti wewe unajengwa katikati ya town. Why? Lazima ujue malango ya kuingia katika nchi yako na katika kaunti yako. Kuna mapepo wanakaa katika malango na wanakaa katikati ya mji. Lazima uelewe hicho kitu. Endelea.
mpaka mwaloni wa More.
Akapita mpaka mwaloni mwa Amori katikati ya hiyo nchi.
Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Pia Wakanani walikuwa katika nchi hiyo siku hiyo.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema,
Mungu akamtokezea na Abrahamu akasema,
uzao wako nitawapa nchi hii.
Mungu anazidi kumpa Abrahamu promise, ndawapatia hii nchi.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Naye Abrahamu, sikiza, ameambiwa atakayekulaani nitamlaani, atakayekubariki nitambariki. Mungu akazidi kumpromise na kupatia uzao wako nchi, akamwambia nini? Lakini Abrahamu akajua, okay, Mungu ameongea mambo yote haya, nitakubariki, nitakuinua. Lakini Abrahamu akasema lazima nijengee Mungu madhabahu. Lakini ingekuwa wewe ungeota ndoto, Mungu ameniambia atanibariki, Mungu ameniambia atanipatia, Mungu ameniambia atanifanyia, ungebaki na ndoto zako mpaka uje ukufe. Ni kama kuna watu waliambiwa Yesu anakuja, sio? Sababu yako alingoja huyo Yesu hakuona, akakufa na hakuona huyo Yesu. Yesu yuko. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu yuko. Waweza utamtoa kila siku, nimejenga ghorofa, nimeenda kazi, nimepata pesa, nimeinuliwa. Mungu anakuambia wewe ni milionea, lakini shida ni lazima ufanye na Mungu agano ndiye akupe zile promise. Hata zile za kwa Biblia yote ambaye Mungu amesema kwamba hakuna uchawi kwa Yakobo, hakuna nini, lazima ufanye agano na Mungu ndio zile promise zitimie. Haleluya. Wewe ukipita mahali unapata maandiko kwamba tunatafuta wafanyakazi. Alafu wewe ukaona maandiko gate wafanyakazi, unasema tunataka ukapisha, ukafungua gate, wewe ukaingia, ukajiajiri kazi mwenyewe. Nani atakulipa? Hakuna. Lazima uende upatane na mwenye kazi, umwambie mwenye kazi, manager yuko wapi? Muelewane na manager, akuandike kila kitu ndio uingie kazi. Haleluya. So hizi promise ambaye Mungu amepromise, lazima kwanza mpatane na yeye, mfanyie covenant ndio hizo ahadi ziweze kutimia. Atapasa kuja kuhubirie, hutabarikiwa, hutainuliwa, utaenda Amerika. Kuna mtu wangu mmoja, nashukuru Mungu maana Tuesday alienda Amerikani. Nilimwambia na kutabiria unaenda Amerikani. Nikawa nimewafundisha. Nikawa namfundisha kule upande wa Sweden. Anaenda Tuesday, nikawa nimemfundisha, nikamwambia wewe, mimi nimekutabiria lakini wewe tafuta kufanya na Mungu agano. Akasema pastor, mimi sijaenda Amerika, hata sijui nitaenda aje na tunaenda aje, na nikamwambia a naonyesha unaenda Amerika. Na kweli sasa alinipigia simu nikamwambia pastor, ile kitu ulitabiri kwangu imetimia. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Naweza kuambia wewe ni mfanyabiashara, lakini unakaa tu mimi mfanyabiashara, utakaa itatimia. Wewe harakisha ufanye na Mungu agano, alafu ile kitu mchungaji amezungumza itimie. Bwana Yesu atukuzwe. Manabii wakatabiri ya kwamba Yesu atakuja, lakini hawako wanatabiri tu, walikuwa wanaenda mlimani wanafanya na Mungu agano.
Wanaifunga. Na Yesu mwenyewe alipokuja duniani, Yesu akaongea mambo mazuri, mkiniamini mtafanya kazi kubwa kuliko mkiamini so and so and so. Lakini alimaliza na nini msalabani? Akajiita mimi ni mwana kondoo, sacrifice. Yeye mwenyewe ndio sacrifice. Ili yale maneno itimie, alienda msalabani kwanza, wakamtoa kama sadaka, wakamsulubisha, akatolewa damu, akapigwa, akatemewa mate. Alipokuwa akienda alisema na gari yamekwisha. Alisema yamekwisha, na akakata roho. Maana nia yake ilikuwa ni lazima, ilibidi yeye mwenyewe awe sadaka ya yale mambo ambayo alikuwa anafunguza. Bwana Yesu atukuzwe. Matendo ya Mitume 10, Mungu anamwambia Kornelio, sadaka yako na maombi yako imefika juu na kukumbusha mbele za Mungu. Sikiza, maombi yako alafu na sadaka yako, covenant yako imesikia. Mtu wa Mungu, ukiishi kwa maombi peke yake pasipo kufanya na Mungu agano, utatembea kwa wachungaji na utaona ya kwamba wachawi watakupepeta kama ngano. Wachawi watakupepeta kama ngano. Weka wakfu, nchi yako iweke wakfu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Siku moja niliambia watu kitu na wala nazidi kusema. Unaona president wenu ambaye ni Ruto, yeye hutoa sadaka mingi sana kwa kanisa, anadedicate nchi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Juzi watu wakagundua kajua hapa kuna nguvu yako, walijaribu kwenda kugonga, lakini mzee yeye atoangi kwa kanisa. Kuna siku huwezi miliki nchi ya wenyewe kama hutoi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huwezi miliki. Haleluya. Huwezi miliki bila kutoa. Na mimi naambia ni kweli, yule jamaa akizidi kutoa bado ataongoza.
Tutamng'oa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bado tu ataongoza. Yule jamaa ni mjanja. Watu wakasema, oh, si angeenda atoe kule, lakini yeye anajua hii ametoa kwa kuku huko, apeane pale. Na ukumbuke pale pale wakiwa na uhuru walienda hapo, ndio wakatoa ile dhabihu wakachukua, wakaenda pale. So lazima uweze kutambua, ujue mahali unaenda wewe kuchukua nyota yako na baraka zako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi kuna majamaa kwa hii kanisa yetu mnajua watatu, wamesema najua. Hawa jamaa hata huwezi mpata amekaa hapo muda mwingi kwa hiyo kiti. Kanakujanga siku moja na target. Bwana Yesu atukuzwe. Kanakujanga siku moja. Ndio nikafundisha hii ujuzi. Siku moja na target. Kanakaa pale kana time huyu mtu samalize kuhubiri hiyo kitu ingie madhabahuni. Nifanye watu. Juzi aliwatolea ushuhuda. Akaenda akashikwa. Aliposhikwa kazi yake akapewa nataka 30,000. Akakuja akapia Mungu, kumbuka ile kitu nilitoa pale kanisani. Ile kitu nakanyagiwa pale kanisani mimi nilitoa. So maombi yote ambayo walikuwa wakiombea watolewa kwa jela, mimi kwanza. Jamaa akatolewa. Sikiza. Usipojua namna ya kuweka wakfu au watoto ambao uko nao, utaishi hospitali, utaishi kwa madawa. Juzi akawa anachekesha, walikuwa wanalala kupata mtoto kwa box. Anaanguka ndani ya box. So yule mtu unapata kwamba wanapeleka, ananichekesha na pastor. Kwa nini mtu akiwa mgonjwa kupeleka hospitali anafika sana amepona? Atibiwi. Maana ule mtoto akiwa kwa tumbo walidedicate. Haya, wakati wa madaktari wamesema kwamba afanye operation, wanachukua sasa, wamelipa mpaka ndio operation, wanachukua gari wanapeleka kule Thika, kwa daktari wanapotea kwanza. Kurudi pande hii wanakuja fika kwa mlango, mama anajifungua. Pastor, niombe, naambia wewe kumbusha Mungu ile kitu ulileta, ambia Mungu hiyo kitu. Ambia oh Mungu kumbuka. Na mke wake anajifungulia kwa mlango. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna juzi mtu akawa anatapika damu, peleka hospitali, atapiki ako sawa. Mtu ako na homa, peleka hospitali ako sawa. So hajai dungwa sindano huyo mtoto. Na si huyo peke yake. Maana yule mtoto ni mtoto aliyewekwa wakfu na akapeanwa kwa Mungu. Mimi na mtoto wangu alianza sisi hospitali lini? Hajafika hapa. Tena. Hapa.
Huyo mtoto mimi sijaipeleka hospitali. Huyo mtoto hata mimi sijainunulia nguo. Na mtoto form 4 natoa pesa kidogo, ingine penye natoka sijui. Maana wakiwa wadogo nilikuwa mwerevu kwa madhabahu, na kila mwaka nahakikisha nimetolea watoto dhabihu. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama juzi walikuwa hapa. Mwezi walikuwa wanaangalia, sio nipe mtoto, kesho nitanunua viatu, kila kitu. Sio nipe mtoto. Watu kama 10 wanaangalia huyo mtoto. Wewe unafikiria nini unaangalia huyo mtoto? Ni yale ile watu niliweka. Ama nimedanganya wamesi. Sio shida tukingana hapa. Wanaangalia sasa anasoma, mimi sijaipata shilingi. Acha niwaambie ukweli. Ako class 5 sijailipa. Sijui kama anasoma huyo mtoto. Maana madhabahu yenyewe inamlipia. Lakini unapata mtu anachukua 20,000 anapeleka shuleni. 50 bob kwa madhabahu, utakauka na mtoto wako. Sikiza. Yesu akasema, na muwe werevu kama watoto wa nyoka, na muwe wapole kama njiwa. Ufalme wa Mungu hainyakuliwi na watu. So ufalme wa Mungu itanyakuliwa.